Ya kutisha ambayo ni ya kusikitisha. Maiti za watu watatu katika kata ya Mlowo, wilaya ya Mbozi, mkoani Songwe zimeonekana katika eneo la Mlowo pembeni mwa mto Mlowo karibu na daraja. Ni kwamba tukio hilo la mauaji linahusisha watu hao kwamba wameuawa kwa kutumia vitu vyenye ncha, vitu vizito. Nimezungumza na kamanda wa polisi wa mkoa wa Songwe, Mathias Nyange. Ameeleza kwamba amethibitisha kwanza hilo tukio na ametembelea katika eneo la tukio na kushuhudia maiti za watu hao watatu ambao wametajwa kuwa mwanaume anaitwa Luka Umri na ni mkazi wa kitongoji cha shule katika eneo hilo la Mlowo, na mtu mwingine ni mke wake ambaye anaitwa Bahati Muhamedi, naye pia ni mkazi wa kitongoji hicho cha shule. Hali kadhalika mtu mwingine ni anayetambulika kwa jina maarufu wanamuita Mama Dina, yeye ni mdogo wa mke wa Lucas. Kamanda wa polisi wa mkoa wa Songwe ameeleza kwamba taarifa za awali zinaeleza kwamba hao watu wameuawa na inasemekana kwamba kuna ndugu wao ambao walikuwa wanakaa naye kwenye makazi, kwenye kaya yao, lakini ambaye mpaka asubuhi hii wakati mamia ya watu wakishuhudia mauaji hayo, huyo ndugu yao ameweza kutoweka na hapatikani tena. Hata hivyo, kamanda wa polisi ameeleza kwamba upelelezi zaidi sasa unaendelea, kwa maana ya kwamba ili waweze kujua nini chanzo cha mauaji hayo na nini hasa sababu za msingi. Na pia mkuu wa mkoa wa Songwe Brigadier Jenerali Nicodemus Mwangela ameweza kutembelea pia katika eneo hilo la tukio na akatoa rai kwa wananchi kuwasihi kwamba wawe watulivu wakati huu, wakati jeshi la polisi na vyombo vingine vya serikali vikiendelea kufuatilia ili kujua kwa undani sababu za kutokea kwa hayo mauaji. Lakini akawasihi wananchi kwamba ni vyema pia kama watakuwa na taarifa zozote kuhusiana na pengine na vyanzo mbalimbali wasisite kwenda kuzipeleka kwenye jeshi la polisi na katika vyombo vingine vya dola. Kwa hayo ndio makubwa ambayo yametokea hii leo katika mkoa huu wa Songwe, ambako wananchi sasa wa kata Mlowo bado wamebaki na taharuki, hawajui ni nini kinaendelea, na wameeleza kwamba ni tukio ambalo pengine wanaweza kusema kwa mara ya kwanza limetokea katika eneo la kwao, hawakuzoea vitu vya namna hiyo kutokea katika maeneo hayo.
Naam, mtazamaji wa TBC1, huyo ni mwandishi wetu wa Songwe akielezea juu ya tukio la miili ya watu watatu wanaodaiwa kuuawa kupatikana kando ya Mto Mlowo, kata ya Mlowa, wilayani Mbozi mkoani Songwe.
Ye hapa vina viishi, nipo ndani ya kamera ya mwandishi, amwe photographer, kamera mwandishi, keep watching.